Takriban wiki moja baada ya mahakama ya ardhi na mazingira katika eneo la Narok kutupilia mbali kesi ya zaidi ya watu 40,000 waliofurushwa na serikali kutoka kwa msitu wa Mau.
And Nkaroni Group Ranches are set out under prayer B in the cross petition were obtained illegally, unlawfully, and unprocedurally, and hence a nullity ab initio, and constitute unlawful encroachment.
Sasa kikundi kimoja cha vijana shupavu kimekuwa kikiendeleza mipango ya kupanda miti katika eneo la msitu wa Mau.
Yes, no, I'm interested. Namuuliza alipata wapi seeds.
Kiongozi wa kikundi hicho Josephat Koech alianza kupanda miche mwaka wa 2019 huku akisaidiana na wafanyikazi watatu. Koech anasema kuwa zoezi la ukataji wa miti kiholela bila ya kupanda miti mingine lilimtia wasiwasi, huku akihofia kuwa huenda aina ya miti iliyokatwa haitapatikana tena.
Sababu ili tuanze nursery ni ya kwamba vile tu tuliona miti zikikatwa huko Mau, tulikuwa tunaelewa ya kwamba miti mingi zikikatwa na tusipopata mbegu za hizo miti zilikatwa, hatutakuja kupata mbegu zingine. Sasa tukaamua tu settle that hiyo nursery ili zile miti ambazo ilikatwa zikaramie ile tulipanda huko kwa nursery.
Koech anaimani kuwa upanzi wa miche utapunguza hali ya ukame na upungufu wa viwango vya mvua.
Mambo ya ukame zimeanza kuzidi, tukaamua wacha tufanye hii mambo ya nursery, tuongeze mbegu za miti mbalimbali ili hapo mbeleni mambo ya mvua ikuje kuwa vizuri.
Kulingana na Koech, kundi hilo hupata kima cha shilingi 20,000 kila mwezi wakati wa mvua na kati ya shilingi 5,000 na 6,000 wakati wa kiangazi. Fedha wanazozipata baada ya kuuza miche hutumiwa kununua vifaa vinavyohitajika katika upanzi wa miche.
Wakati wa mvua huwa tukiuza miti tunapata tuseme 20,000 per month, then tukitumia kupurchase zile vitu ambazo hatukuwa nayo, tuseme zile mapolythene leaves ya miti na mbegu ambazo hatukuwa nayo, labda tupaki na 10,000. Dry season labda tupate 5,000 ama 6,000 hivi.
William Towet na aliyefurushwa katika msitu wa Mau anawataka wenzake waliofurushwa katika msitu huo kuheshimu uamuzi wa mahakama na kupanda miti katika maeneo waliokuwa wakiishi ili kuimarisha msitu huo.
Wengine wanarukwa na akili kusema hii shamba yangu ilikuwa kwa sasa nimefurushwa. Sasa nataka kuja serikali, alafu watu wakuje wapande miti, alafu waendelee kutafuta chakula.
Licha ya msitu wa Mau kuwa chemichemi ya maji, shughuli ya ukataji wa miti imekuwa ikiweka baadhi ya mito kwenye hatari ya kukauka, huku wanaharakati wakiitaka serikali kufanya kila iwezalo kutunza msitu huo. Brian Mutua, Undugu TV.